Na kama askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, sasa naizindua na kuipandisha rasmi bendera hii ya Tanzania Assemblies of God kwa niaba ya watumishi na washirika wote wa kanisa la TAG ndani na nje ya nchi, kama alama ya ushindi kwa kanisa la Kristo, kizazi baada ya kizazi, nyakati baada ya nyakati na majira baada ya majira, kwa miaka takriban 80 ya kanisa letu la TAG. Na vivyo hivyo, ninapoipandisha bendera hii kama kanisa la Bwana, tunajiweka wakfu leo hii tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2019 kama kanisa la Kristo la TAG, na kuweka agano kuwa bendera hii itakuwa kumbukumbu ya ushindi wetu kama alama ya kanisa, na kuwa tutaendelea kupeperusha bendera hii kwenye majengo ya makanisa yetu, taasisi zetu na maofisi yetu hadi Yesu atakaporudi kulichukua kanisa lake. Kwani kwetu sisi wa TAG yeye amefanyika na ataendelea kuwa Jehova Nisi. Watu wote tusimame sasa. Jamani, Bwana asifiwe. Wote sema Jehova Nisi, Bwana ndiye ushindi wetu. Bwana asifiwe sana. Rangi hii ya bluu ni bahari, ni maji. Kumbukeni kwamba maji ni alama ya Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, utukufu wa Bwana utatanda kama maji yanavyotanda nini jamani? Bahari. Tunataka utukufu wa Bwana ulifunike kanisa la TAG kama maji yanavyotanda bahari. Jamani, amina. Pia kuna alama nyeupe, na leo tumevaa suti gani? Nyeupe ni alama ya nini? Sema utakatifu. Misingi ya kanisa letu ni utakatifu. Kanisa hili lijitenge na dhambi, lijitenge na dunia, lijitenge na tamaa za mwili, lijitenge na shetani, libaki nuru ya kweli ya utakatifu. Tuna rangi nyekundu. Rangi nyekundu ni damu ya Yesu. Tutabeba mwenge wa Injili kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, nchi kwa nchi, mpaka dunia yote imjue Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Na kuna nembo ya TAG. Jamani, amina.
Kanisa la kiroho kuwa na bendera ya aina yoyote, bendera ya kimwili kabisa, sio jambo la mzaha na kulichukulia kawaida hata kidogo, na hasa unapoona watu waliosomea Biblia, shahada ya kwanza ya Biblia, shahada ya uzamili ya Biblia, shahada ya uzamivu ya Biblia, watu mashuhuri na maarufu wanapofanya vitu ambavyo kithiolojia ni makosa, kiroho ni makosa, kibiblia ni makosa, sio jambo la kulichukulia kawaida tu kwa sababu aliyefanya ni mtu mashuhuri. Nitaongelea mambo makuu matatu: maana ya bendera katika ulimwengu huu wa siasa na serikali za wanadamu duniani. Kisha tutaangalia bendera katika ulimwengu wa roho. Jambo la pili, nitazungumzia kuhusu maana sahihi ya jina Jehova Nisi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17 na mstari wa 15.
Tatu na mwisho, nitatoa tafsiri sahihi ya bahari kibiblia, na utaona kwamba bahari kibiblia inawakilisha uovu, vifo vya ajabu ajabu na machafuko. Nataka nianze na jambo la kwanza. Sasa utakuja kuona kwamba bendera haina nafasi yoyote kabisa kwenye kanisa hai la kweli la Yesu Kristo hapa duniani. Maana ya bendera katika ulimwengu wa mwili kabisa huu ni kitambaa cha mraba au cha mstatili ambacho kinawakilisha watu ambao wako huru, hawatawaliwi na chochote, watu wako huru. Lakini mbili, wanaomiliki ardhi. Lakini tatu, watu wanaomiliki watu. Na nne na mwisho, na kwa sababu hiyo wana majeshi ya ulinzi na usalama. Kwa lugha nyingine, mtu akishika bendera anakuambia kwamba sisi ni watu huru, hatutawaliwi na yeyote. Mbili, huyo mtu mwenye kushika bendera anakuambia tunamiliki ardhi. Tatu, tunamiliki watu. Na nne, tuna majeshi ya ulinzi na usalama. Kitu ambacho ni cha kukiangalia sana hicho. Ndio maana pia bendera zina miongozo yake. Kuna miongozo inayohusu bendera, kuna utaratibu kuhusu bendera. Bendera inatakiwa ipewe huduma, bendera inapewa hadhi. Bendera ndio maana wanajeshi wetu, askari wetu duniani hapa wanatakiwa waipe saluti ya kijeshi bendera ya nchi. Wanatakiwa waoneshe heshima kwenye bendera ya nchi. Wanatakiwa itunzwe, ipepee kwenye mlingoti kwa namna ya heshima. Inapopandishwa bendera asubuhi saa 12, kama uko ndani ya mita nadhani 100, lazima uoneshe heshima, usichezecheze. Inaposhushwa saa 12 bendera, unatakiwa uoneshe heshima. Kuna miongozo kuhusu bendera: kuifua bendera, kuikunja bendera, kuihifadhi bendera, kuipeperusha bendera. Kuna utaratibu na miongozo kwenye kila nchi. Kuna utaratibu na miongozo ya kuipa hadhi na heshima bendera, kwa sababu inawakilisha watu walio hai kwenye ardhi, kwenye nchi, na yenyewe inapewa hadhi kama kitu hai. Kwenye sheria inayoongoza au inayosimamia bendera nchini Marekani kwa mfano, ibara ya 176 kifungu J inasoma hivi: The flag represents a living country and is itself considered a living thing. Kwamba bendera inawakilisha nchi iliyo hai, nchi yenye watu hai, na kwa hiyo bendera pia inahesabika kuwa kitu hai. Ndio maana hupewa heshima, hupigiwa saluti. Bendera pia wakati wa misiba mikubwa inashushwa na yenyewe nusu mlingoti, inasikitika, wanaiheshimu. Katika serikali za wanadamu, ya Kaisari anapewa Kaisari, lakini ya Kaisari anapoletwa kwa Mungu, mtafaruku unaanza. Hili jambo sio jambo la kulichukulia kiwepesi, na hasa ukizingatia makanisa ya kiroho mengine akishaona watu waliobobea, wenye majina makubwa, waliotukuka, wasomi wakubwa nguli wa Biblia wakifanya hiki, makanisa mengine ya kiroho ni mepesi kuiga. Kuna mtego huo wa kuiga, ukajikuta bendera zinaanza kuingia kwenye makanisa na kupeperuka, jambo ambalo sio sahihi nimesema kibibilia, sio sahihi kiroho, sio sahihi kithiolojia, sio sahihi kihermeneutics, sio sahihi kihomiletics, sio sahihi kiapologetics. Na ndio maana nafanya kazi ya apologetics hapa, kueleza iliyo sahihi ili yasiyo sahihi yaachwe. Kwenye sheria inayoongoza bendera ya Marekani, ibara ya 172 inaelezea kiapo cha uaminifu kwa bendera ya nchi ya Marekani. Inasoma hivi: I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation under God, indivisible, with liberty and justice for all.
Ikiwa inatafsiri kwamba nakula kiapo cha uaminifu kwa bendera yangu na kwa jamhuri inayoiwakilisha, nchi moja chini ya Mungu, isiyogawanyika, yenye uhuru na haki kwa wote. Sasa mwananchi wa nchi ya Marekani, sheria inamtaka kula kiapo cha uaminifu mbele ya bendera ya nchi. Okay, ya Kaisari apewe Kaisari. Lakini bendera halisi ikiwa kwenye kanisa la kiroho, bendera ikipeperushwa kwenye kanisa la kiroho la kievanjeli, kanisa la Kipentekoste, hii inaleta namna ambayo haijawahi kutokea katika historia ya kanisa hai la Yesu Kristo tangu karne ya kwanza mpaka leo ni karne ya 21. Hakukuwahi kuwepo bendera ya aina yoyote mpaka tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019 ndio inaibuka jambo jipya la ajabu, la fedheha kabisa, la aibu kabisa, jambo ambalo sio la kiroho hata kidogo, kuanza kupeperusha bendera kwenye kanisa la kiroho la Kipentekoste haijapata kutokea. If the country's flag is displayed at an official gathering place, such as a public auditorium or church, the flag takes the place of honor to the right of the speaker or podium. Maana yake ni nini? Kwamba kama bendera ya nchi ya Marekani ikipeperushwa juu ya mlingoti kwenye maholi ya makusanyiko ya watu maalum, kwa mfano kwenye kumbi mbalimbali, kwenye makanisa, basi bendera ya nchi ya Marekani itapewa heshima na kuwekwa mkono wa kuume wa mzungumzaji, mkono wa kuume wa mhubiri, mkono wa kuume wa ile mimbari au podium. Kiroho, mkono wa kuume kiroho, kibiblia, mkono wa kuume manake ni nguvu, mkono wa kuume manake uweza, mkono wa kuume manake mamlaka, mkono wa kuume. Kwa hiyo katika serikali za wanadamu hapa duniani kuna mfumo wa serikali ya wanadamu, lakini kuna mfumo wa serikali ya mbinguni ambayo sisi tuliookoka ni raia katika serikali hiyo ya mbinguni, japo tuko hapa duniani. Maandiko yanasema wenyeji wetu sisi ni mbinguni, sio hapa, ni mbinguni kule Kristo aliko. Japo tuko hapa, sisi ni wapitaji tu. Nasema hivi, yanapochukuliwa mambo ya kidunia, ya mfumo wa duniani, yakaingizwa kwenye kanisa, kwenye kiroho, tukakopa mambo ya duniani tukaingiza kwenye maisha ya kiroho, shida inaingia. Hapo ndipo ukengeufu ulipo, hapo ndipo kumwacha Mungu kulipo, hapo ndipo kuyumba kulipo. Kifo cha kiroho ndio kiko hapo. Kifo cha kiroho kiko hapo tunapotoka nje na kuchukua mifumo ya kidunia na kuiingiza ndani. Tunapochukua mpagani anakuwa mgeni rasmi kwenye jambo la kiroho. Unamchukua mpagani kwa sababu yoyote na kuwa mgeni rasmi kwenye jambo la kiroho la kanisa, kana kwamba tumekosa wachungaji na wapendwa waliookoka nchi za jirani waje kuwa wageni rasmi kwenye jambo la kiroho. Hizo sio dalili nzuri. Kiti cha mgeni rasmi anakalia mpagani, mpinzani wa Injili, mtu aliyekataa wokovu. Sasa kwa kuwa bendera dini hiyo imeamua kuwa na bendera yake kwenye makanisa yake nchi nzima, kwenye taasisi zote na kwenye ofisi zote. Je, itachukuliwaje hiyo bendera? Je, itapewa heshima? Itapigiwa saluti?
Wakati wa kupandishwa inatakiwa watu waitikieje? Wakati inashushwa inatakiwa watu waitikieje? Hatuombei misiba. Ikitokea msiba mkubwa kwenye dini hiyo, ina maana bendera hizo zitapepea nusu mlingoti. Je, kuna sheria na miongozo kuhusu bendera hiyo? Ataruhusiwa mtu kuchukua na anunue bendera hiyo na kudekia nyumbani kwake? Ataruhusiwa mtu kufanya kwa mapambo? Hakuna bendera isiyo na sheria na utaratibu, kwa sababu bendera inawakilisha kitu. Na kwenye hii bendera hiyo inawakilisha Jehova Nisi. Hakuna zaidi au pungufu ya hiyo. Bendera hiyo inawakilisha Jehova Nisi, ambalo ni kosa kabisa. Mungu Jehova Nisi huyu wa Biblia amegoma kuwakilishwa na chochote kilichoko mbinguni, kilichoko chini duniani, huku kwenye nchi, na kuwepo popote. Kutoka sura ile ya 20 na mstari ule hasa wa 4 kabisa, hasa wa 4, kuanzia mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na hasa mstari wa 4. Mungu hataki kuwakilishwa tusijifanyie chochote cha mfano wa kilichoko mbinguni na kilichoko duniani. Sasa bendera kwenye ulimwengu wa roho ikoje? Kwenye kanisa la kiroho, watu waliookoka, kanisa la Kipentekoste. Kwa sababu Musa alipojenga madhabahu akaiita Jehova Nisi. Okay. Maana yake Jehova, Mungu Jehova ndiye bendera yangu. Mungu Jehova ndiye beramu yangu. Sasa Mungu Jehova kama ni bendera, ni bendera yetu tuliookoka. Kama ni Mungu huyu ni bendera yetu. Sasa Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Huyu Mungu ambaye ni roho tunamapproach kwa namna ya kiroho, kwa imani, by faith. Kwa sababu hashikiki kwa mkono ukasema nimemshika au vyovyote, lakini unamwabudu katika roho na kweli. Yeye ni roho na amekataza kuwakilishwa na chochote. Ukijifanyia chochote cha mfano wa kilichoko mbinguni, ukafanya chochote cha kumwakilisha yeye, ni kosa, ni uabuduji wa sanamu. Mungu ni roho, na ndio maana ufalme wake ni wa kiroho, serikali ni ya Mungu ni ya kiroho, majeshi ni ya kiroho, katiba ni ya kiroho, kanuni za roho wa uzima aliye katika Kristo Yesu, kanuni za kiuchumi za kiroho. Tumezaliwa kiroho na tunaagizwa tuende katika roho, tujae roho, tuongozwe na roho. Tunatarajia kwenda kwenye nchi ya ahadi, Yerusalemu mpya ya kiroho. Viongozi wetu wawe wa kiroho, sio viongozi wa kidini, wawe wa kiroho. Chakula cha kiroho, maji ya kiroho, ni kiroho, ni bendera, ni ya kiroho. Mungu ndiye bendera yetu ambaye ndiye roho. Jehova Nisi maana yake Mungu Jehova ni bendera yetu. Mungu Jehova ni bendera yangu. Mungu Jehova ni beramu yangu. Sihitaji kutengeneza kitambaa nikipeperushe ili ionekane kwamba Mungu ndiye bendera yangu, Jehova ni bendera yangu. Hiyo inakuwa ni ibada ya sanamu, ni jambo la hatari, haijawahi kutokea tangu kanisa la Yesu Kristo limeanza mwaka 33 baada ya Yesu kuzaliwa, Anno Domini, tangu kanisa la Yesu Kristo limeanza mwaka 33, karne ya kwanza, mpaka juzi hii mwezi wa kwanza mwaka 2019 ndio tunaanza kuona vitambaa vinapeperuka, vinazinduliwa, vianze kupeperuka kwenye makanisa yake, kwenye madhehebu ya kiroho, kwenye dini ya hizi. Ni jambo jipya la hatari lisilo sahihi, ambalo kizazi hiki kinapelekwa, sijui kinapelekwa wapi, na kizazi kijacho sijui kinaenda wapi. Unaona, Musa aliita ile madhabahu jina lake Jehova Nisi. Musa ndiye muasisi wa hilo jina Jehova Nisi, ndiye aliyetamka kwa mara ya kwanza, likarekodiwa. Sisi tumelikuta tu tukajifunza, lakini yeye Ndio amesema kwa mara ya kwanza. Hapo ndio ingekuwa nafasi nzuri sana ya Musa kupandisha bendera kitambaa, lakini hakufanya hivyo. Mwasisi wa jina Jehova Nisi hakuinua bendera kitambaa juu ya mlingoti. Yeye alitamka tu, hii madhabahu jina lake itaitwa Yehova Nisi. Isaya sura ya 9 na mstari wa 16, maandiko yanasema, kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Ni hatari sana kuona mambo haya yakiendelea. Zaburi 74 mstari wa 4 hadi wa 9. Zaburi 74 mstari ule wa 4 hadi ule wa 9, maandiko yanasema, watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako, Wameweka bendera zao ziwe alama. Wanaonekana kama watu wainuao mashoka, waikate miti ya misitu. Na sasa nakishi yake yote pia wanaivunja-vunja kwa mashoka na nyundo. Wamepatia moto patakatifu pako, Wamelinajisi kao la jina lako hata chini. Walisema mioyoni mwao, na tuwaangamize kabisa. Mahali penye mikutano ya Mungu wamepachoma moto katika nchi pia. Hatuzioni ishara zetu, wala sasa hakuna nabii, wala kwetu hakuna ajuae hata lini. Kwenye maandiko ukisoma, kwenye Biblia ukisoma, mara nyingi mtu amefananishwa na mti, lakini bendera inafananishwa na mashoka. Ikiinuliwa bendera ni kama shoka limeinuliwa, na limeinuliwa kinyume au dhidi ya miti, watu. Kuna ukakasi hapa, kuna jambo ambalo halieleweki, haliingii kwenye Biblia, ulipati. Ni hatari. Unaona, kwa mwana wa Mungu, msomaji wa Biblia, jambo hili la uzinduzi wa sanamu sio jambo la kwanza. Kuhani mkuu, askofu mkuu wa kanisa la Jangwani, Haruni, wakati Musa amekawia kushuka katika mlima, alitengeneza sanamu ya dhahabu na akaizindua na akaitangaza rasmi. Kutoka sura ile ya 32 mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 5 na pengine hata mstari wa 6. Kutoka 32:1 mpaka ile 5. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri, hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivueni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni, akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israel, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Mstari wa 5. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Unaona, Haruni askofu mkuu wa kanisa la Jangwani, kuhani mkuu wa kundi lile lililokuwa linasafiri kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, aliishia kuliongoza kundi zima kwenye uabuduji wa sanamu. Akaitengeneza, akaisimamisha, akaijengea madhabahu, akaizindua sanamu ile ya dhahabu. Kuhani mkuu Haruni. Sio jambo jipya ukiona leo wakuu wa dini wakifanya mambo haya ya kusikitisha.
Sio jambo jipya kwa msomaji wa Biblia. Hizi ni ishara mbaya sana za nyakati za mwisho, na tunaishi wakati wa mwisho kabisa kabla Yesu Kristo mwana wa Mungu hajaja kulinyakua kanisa lake. Sasa maana sasa ya jina Jehova Nisi kwenye Kutoka 17:15, maana yake ni kwamba Mungu Yehova ndiye bendera yangu. Mungu Yehova ndiye beramu yangu. Sasa hahitaji kuwa na vitambaa kumwakilisha huyu Yehova. Yeye ni Mungu ambaye ni roho. Tunamwabudu kwa imani, tunamfuata kwa imani, kila kwa imani, inahitajika imani na kadhalika. Jambo la tatu, rangi zimetajwa za bendera, mmesikia hapo. Ulimwengu mzima umesikia kwenye video iliyorushwa mtandaoni kwamba rangi ya kwanza, rangi ya bluu inawakilisha bahari. Rangi ya bluu ni bahari. Sasa bahari kibiblia inawakilisha uovu. Bahari kibiblia inawakilisha vifo vibaya, vifo vya ajabu ajabu. Bahari kibiblia inawakilisha machafuko. Bahari kibiblia inawakilisha kiburi, mashaka, kifo na mazishi. Bahari kibiblia inawakilisha ulimwengu, udunia, dhambi, kujaa na kupwa, tufani, hatari. Ndio bahari kibiblia. Soma maandiko utakuta. Ndugu zangu, jambo hili sio la mzaha. Nalionya kanisa la Bwana, kanisa la Kipentekoste, kanisa la kiroho ulimwenguni kote, kwamba jambo hili ni jambo la hatari, ni jambo la fedheha, ni jambo ambalo ni la kutisha. Nini maana yake? Inawakilisha nini bendera kwenye kanisa la kiroho? Mbona Yohana Mbatizaji hakuwa na bendera yoyote akiwa anaandaa njia kwa ajili ya Yesu Kristo? Yesu alipokuja hakuwa na bendera, na yeye ndiye mwenye kanisa. Yeye ndiye mwenye kanisa, lakini hakuwa na bendera yoyote aliyoishauri au kuiagiza au kuiamuru iwekwe. Yesu mwenye kanisa hakuwa na bendera. Na alipokuwa anaingia Yerusalemu akiwa amepanda mwanapunda, wakimshangilia na mitende ikiwa imenyanyuliwa, wakimtandikia nguo chini, kama bendera ingekuwa ni ya muhimu kwenye kanisa la Yesu, hapo ndio wakati mzuri ambapo Yesu angeingia na ile bendera pale juu, angeingia nayo pale. Lakini hakuwa na bendera hiyo Yesu. Mitume 12, wanafunzi 12 wa Yesu hawakuwa na bendera. Paulo aliyeandika nusu nzima ya Agano Jipya hakufundisha kuhusu bendera, hakuagiza bendera iwepo, wala hakuamuru bendera iwepo, wala hakushawishi bendera iwepo. Hakukuwepo na bendera wakati wote, majira ya kwanza ya kanisa, majira ya pili ya kanisa, majira ya tatu ya kanisa la Yesu Kristo duniani, bendera hakuna. Majira ya nne, majira ya tano, majira ya sita, mpaka majira hii ya saba na ya mwisho kabisa, tarehe 13 Januari 2019, ndio kanisa ambalo seemingly is the more holier than other churches around the world. Kanisa ambalo linajitanabahisha, inaaminika kwamba ndio kanisa pekee la kiroho kuliko mengine. Mengine ni maasi, wengine ni waasi, lakini hilo ndio kanisa lililo na Mungu. Kama haumo humo ndani, kuna uwezekano usiingie mbinguni. Sasa ndio wanainua bendera sasa ya kimwili kabisa na kuanza na amri kutolewa ipeperushwe kwenye maeneo yote nchini, kwenye maeneo yao yote nchini Tanzania, tena kwa niaba ya washirika wa kanisa hilo ndani ya nchi na nje ya nchi. Hili ni jambo la hatari sana. Sasa bahari, ukisoma Biblia utagundua kwamba bahari haijawahi kuwa kitu kizuri cha kujilinganisha nacho na kujitambulisha nacho. Sasa amesema rangi ya bluu inawakilisha bahari mara tatu kabisa. Hakuteleza ulimi, karudia bahari mara tatu. Rangi ya bluu inawakilisha bahari.
Sasa utagundua kwamba kwenye Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 41 Yesu aliikemea bahari. Utaona kwenye Marko 4:35 mpaka 41 Yesu amekemea bahari, akaiambia nyamaza, utulie. Kwenye Luka 8:22 mpaka 39 Yesu amekemea bahari. Kwenye Mathayo 8:23 mpaka 27 Yesu amekemea bahari. Paulo alivunjikiwa merikebu baharini. Matendo 27 mstari wa 27 hadi 44. Utaona Petro alipojaribu kutembea juu ya bahari, alipigwa na hofu, alipigwa na wasiwasi na mashaka, akaanza kuzama mpaka Yesu alipomshika mkono. Bahari sio kitu kizuri. Ni Yesu tu ndiye aliyeweza kutembea juu ya bahari. Bahari ikiwa inawakilisha udunia, bahari ikiwa inawakilisha mfumo wa maisha wa dunia hii ambao unapingana na mfumo wa maisha wa Mungu. Ni mwanadamu mmoja tu katika historia, Yesu mwana wa Adam, ndiye aliyewahi kuishi katika dunia hii, katika mfumo huu wa maisha ya duniani hapa, bila kutenda dhambi, bila kuzama dhambini, kwenye uovu na uhalifu na kwenye uchafu na pollution ya dunia hii. Ni Yesu peke yake. Petro akiwakilisha wanadamu wengine wote, sisi kwa namna moja au nyingine tumewahi kuzama kwenye dunia huu. Ndio maana Yesu amekuja ili atushike mkono kama alivyomshika mkono Petro. Bahari sio jambo zuri la kujiwakilisha nalo. Kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 4 tunafahamu vitu viwili tu ambavyo havitakuwepo mbinguni. Cha kwanza, hakutakuwa na bahari. Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza, mbinguni hakutakuwa na bahari, ila mbinguni kuna mto wa maji ya uzima. Ufunuo sura ya 22 mstari wa kwanza, ila bahari tu haitakuwepo. Jambo la pili ambalo mbinguni halitakuwepo, hakutakuwa tena na kutoka machozi, kulia machozi, maombolezo yale hayatakuwepo, lakini pia na kifo hakitakuwepo. Machozi hayatakuwepo na kifo hakitakuwepo. Haya ni mambo ambayo mbinguni hayapo. Bahari haitakuwepo mbinguni. Iweje msomi nguli wa Biblia, mwalimu wa chuo cha Biblia, kiongozi wa kiroho shupavu katika kanisa la Kipentekoste aseme kwamba rangi ya bluu kwenye bendera ya dini hiyo inawakilisha bahari? Tena mara tatu, bahari, bahari, bahari. Kuna nini hicho ambacho kimeanzishwa ili wengine wakopi? Kiende wapi? Kizazi hiki kinapelekwa wapi? Wapi? Wako wapi wale wazee waliolilea kanisa hili? Wako wapi waweze kusema jambo? Ni sawa tu na kumzaa mtoto wa kiume ukamuita wa kibahari. Yaani unamzaa mtoto wa kiume unakosa majina kabisa: Yakobo, Petro, Lazaro, Imanueli, Yohana. Majina yote yanakosekana, lakini unamuita mtoto wa kibahari. Leo bendera inazinduliwa, jambo la fedheha ulimwenguni kote, halafu rangi ya bluu inawakilisha bahari, kitu ambacho mbinguni hakitakuwepo. Unasoma Biblia kuhusu bahari, bahari ya Shamu, Kutoka sura ya 14 mstari wa 21 hadi wa 22. Bahari ya Shamu ilikuwa ni kizuizi cha watu wa Mungu wasiende kwenye baraka yao, nchi ya ahadi. Ikabidi Mungu aipasue bahari. Bahari ni ya kupasuliwa. Unagundua kwamba bahari ya Shamu Farao na jeshi lake walifia humo kwenye bahari. Bahari inaambatanishwa na vifo vya ajabu ajabu. Bahari inaambatanishwa, inawakilisha hofu na mashaka, vifo. Bahari inawakilisha machafuko. Bahari, Yesu amekanyaga bahari, ametembea juu ya bahari. Yesu amekanyaga, ametembea juu ya bahari. Baharini, maandiko yanasema baharini kuna mnyama wa ajabu ametajwa kwenye maandiko matano tofauti tofauti kwenye Biblia. Mnyama Leviathan, ambaye ni mnyama anayejiviringa kwa yule anayewindwa na kunyonga na kuua. Leviathan ni kiumbe, ni joka lenye magamba kama mamba. Ni reptilia mbovu mbaya anayeua mimba, Leviathan. Nakupa maandiko hayo kuhusu mnyama huyo. Bendera haina nafasi yoyote kwenye kanisa hai la kweli la Yesu Kristo, haijawahi kutokea. Bendera, rangi ya bluu ya bendera kwamba ni bahari. Bahari sio kitu kizuri kwenye Biblia, kithiolojia, kibiblia, kimaandiko, kiroho. Bahari haitakuwepo mbinguni kabisa. Yaani bahari kukosekana mbinguni, ndio maana hakutakuwa na machozi na kilio na hakutakuwa na kifo mbinguni, kwa sababu bahari haipo na hayo yote hayatakuwepo. Huyu mnyama mkubwa wa ajabu, joka anayeitwa Lewiathani kwenye Biblia ametajwa mara tano na yuko baharini, yuko kwenye bahari ambayo haitakuwepo mbinguni. Na joka huyu ukisoma maandiko nakupa, maandiko yanasema anasubiri adhabu ya Mungu. Huyu joka Lewiathani anasubiri adhabu ya Mungu. Andiko la kwanza kuhusu huyu joka mnyongaji wa mimba, muua mimba, Zaburi 74:14. Andiko la pili kuhusu Lewiathani, Ayubu 3:8. Andiko la tatu kuhusu Lewiathani, Isaya 27:1. Andiko la nne kuhusu Lewiathani, Ayubu 41:1. Andiko la tano na mwisho kuhusu huyu joka Lewiathani, mla mimba, anayenyonga na kuua, anayekaa baharini, ni Zaburi 104 na mstari wa 26. Bendera haina nafasi kwenye kanisa la Yesu. Lakini pia ukisoma Yohana 18 mstari wa 36, Yesu anasema ufalme wangu sio wa dunia hii. Maana yake ni kwamba kwenye Luka 17:20 hadi 21 anasema tena ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Na kwa sababu hiyo hakuna haja, kwa sababu hakuna ofisi physically ya Yesu duniani, hakuna majeshi ya Yesu physically duniani, huwezi kuiona serikali ya Yesu physically duniani. Ndio maana hakuna bendera ya Yesu Kristo duniani physically, kwa sababu haya mambo ni ya kiroho na Mungu ni roho, na bendera yetu ni Mungu ambaye ni roho, inapepea ndani yetu. Tunapo namna ya kupeperusha bendera hii, Jehova Nisi, Mungu huyo Jehova ambaye ni bendera yetu, namna ya kupeperusha ni kuishi sawasawa na mapenzi yake, ni kuishi sawasawa na maagizo yake. Ndio namna ya kupeperusha bendera hii ambayo ni Yehova, Yehova huyu ambaye ni bendera yetu. Vinginevyo hizi harakati zinaashiria mambo yasiyo mazuri. Hizi harakati za mabendera kuinua vitu visivyoeleweka vikuwepo kwenye kanisa la kiroho. Naumia sana kuona kanisa la kiroho linaondoka nje ya mstari. Nasikitika kuona kanisa la kiroho linakuwa la kidunia, linafuata siasa za kidunia, linajifananisha na mifumo ya kidunia, ya tawala za watu wa kidunia. Kanisa la kiroho linakufa kwa kasi ya ajabu sana.
Yamebaki majungu kwenye kanisa la kiroho, mivutano, makundi makundi ndani ya kanisa moja, makundi makundi, kundi la wale wanaodhaniwa kuwa wao ndio kambi tawala, kambi tawala yenye mbwembwe na hila nyingi dhidi ya wale wanaodhaniwa kuwa wao ndio kambi ya upinzani, wanaosakamwa, wanaovunjwa nguvu, wanaotawanywa, wanaotendewa hiana, wanaozungukwa. Ni vitu vinavyoumiza moyo wangu, ni vitu vinavyosononesha. Sasa ikienda hii, watu wanaanza kuishi badala ya kumtetemekea Mungu wanamtetemekea mtu, badala ya kumtumikia Mungu wanamtumikia mtu, kwa sababu usipomtumikia huyo mtu unaondolewa kwenye mfumo, unatupwa kijijini huko, unaondolewa, unahamishwa. Mungu aliponye kanisa lake. Wewe unayenisikia, maonyo haya yakusaidie. Chunguza maandiko, soma maandiko, uone kilicho sahihi, ukifate kilicho sahihi. Waliokosea wajirekebishe, na mliosikia na kuyaona hayo msiige, msifuate, sio jambo la kiroho. Na Mungu alisaidia kanisa lake ulimwenguni kote, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.